Tukirudi nyuma kidogo, kuna hiki kitu ambacho kimetokea cha mtoto wako Zuchu. Lazima ukifika studio tukuulize.
Kuhusu nini?
Kule Zanzibar. Kule Zanzibar BASATA sijui wamemfungia na nini na nini.
Kuna nini? Mambo ya kawaida. Bahati mbaya wanasema ajali kazini ndio ishatokezea. Yataisha.
Yataisha.
Hakuna jambo lisilokuwa na mwisho.
Okay. Lakini hata Zuchu pia ulimpa moyo huo.
Nimempa, lakini pia na mimi nimemwambia kuna vitu vingine nimemwelekeza, yani kabla hata haijatokea. Yani tuseme wanasema mama wakati mwingine mdomo wake unakuwa na nini. Mimi nilimwambia kama leo siku ya tatu ikaja ikatokezea kama hiyo, lakini ni vitu vya bahati mbaya, ajali kazini. Nimemwelekeza juu nani, kwa na subra. Utaendelea kuomba samahani basi yanaisha na mwisho wake.
Okay. Sawa. Mama unazidi kuglow. Kauso kama mtoto mdogo.
Azeki.
Huzeeki. Nini siri ya mafanikio yako?
Siri yangu mimi kujitunza tu. Kujitunza ni kitu kizuri sana. Kwanza situmii uraibu wowote, mapombe manini manini. Kina dida nyie mapombe wanangu, majaki nini sijui majaki.
Daniel. Majak Jack.
Mnapokunywa pale mkikinja uso na mnazeeka hapo hapo.
Ndio.
Sasa mimi mwenzenu situmii sigara, situmii chochote kile, uraibu wowote situmii. Kwa hiyo hicho inasaidia kufanya ngozi yako, nuru yako inakuwa iko vizuri. Na vile vile wewe mwenyewe kama mwanamke ukiwa hujitumii vibaya. Si mwanamke si mwanamume, kujitumia vibaya wanajua kwenye mambo yetu ya kimaisha ya kibinadamu tuliyopewa na Mwenyezi Mungu.
Unajitumia vibaya. Ndio. Kuna mabwana 10.
Unajitumia kwa ustaarabu, kwa ungwana, pia nuru yako inabaki. Kuna nuru inakuja Mwenyezi Mungu ila anayekupa nuru yako nzuri. Kwa hiyo ni kitu hicho kinasaidia vile vile upande mwingine. Na vile vile kufanya kazi kwa unajihangaisha pia kunasaidia vile vile. Sio tofauti na ukisema unakaa tu unajitupa. Pia dhiki wakati mwingine inamfanya mtu azeeke. Mimi na wenzangu nimesoma nao pamoja, ukiwaona najiambia kumbe mimi nishakuwa mzee kama huyu. Lakini sasa mimi najiona bado niko na nguvu zangu. Unajua ni maisha unavyojiweka na kuridhika. Nafsi ikiwa imeridhika pia inasaidia kumwomba Mungu na kuridhika.
Ndio.
Kuna mwingine haridhiki hata aweje, ulichokuwa nacho ridhika. Nafsi ijipe moyo, ujipe furaha. Sio mimi ndio nimeumbwa hivi, mimi ndio niko maskini.
Kwamba hiki ndo nilicho nacho.
Mimi kile kitu hicho sina, ulichokuwa nacho wewe ndio hicho wewe ulichokuwa nacho. Na mwenzio alichokuwa nacho na wewe omba Mungu akupe zaidi upate, na wewe muombe yule apate zaidi na wewe upate. Kuridhika nako kunasaidia. Hapo mimi bibi yangu alinifundisha vitu vingi hivi, ananiambia usipende kukunja uso, usipende kununa, usipende moyo wako kuutia katika kalbikasi, unajitia stress zisizokuwa na msingi.
Ni kweli.
Mimi mwenzio hapa mimi sina stress dida. Si ya mwanamume, si ya chochote, si ya chakula, si ya nini, sina stress. Ni hata uji na kunywa kama sina chakula.
Hutaki kujipa stress.
Sitaki stress. Hapa stress nilokuwa nayo Mwenyezi Mungu atanitoa roho yangu wapi na saa ngapi?
Bye.
Basi.
Basi. Na namuomba Mungu anipe mwisho mwema tu.
Lakini stress
Hiyo ndio stress yangu. Lakini stress sijui mwanamume kafanya hivi aende huko, kwani Yesu kaumbwa na Mungu.
Hapo kafurahi Dida. Dida hapo.
Sina chakula, sina pesa.
Kafurahi.
Madamu mchele ndani upo, na koroga uji wangu
Unakunywa.
Unakunywa.
na kunywa, wala mtu anje hajui kama nimekunywa uji.
Sasa je,
Lakini kuwa na mwenzako ina afadhali mama ndani. Kuna kuumwa.
stress. No stress.
Ukiumwa, kuumwa ni kazi ya Mwenyezi Mungu, ibada.
Ibada.
Kwa hiyo ukiumwa ni ibada. Mungu atakusaidia, unakwenda hivi, unaenda hospitali na nini na nini, Mungu analeta shani yake.
Ndio.
Lete vitu vya Dija ninachokupendea hapo.
Lakini kumuomba Mwenyezi Mungu ni zaidi. Kila ukikaa unaswali unamwomba Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa zaidi kuliko vitu vingine vyote.
Upweke wawili wawili mama.
Upweke wako peke yako.
Wawili wawili vipi?
Upweke upo kwa na mwenzio, lakini mwenzio anayekusikiliza, mwenzio anakusikiliza
Hapo Dida umekaa kimya hapo.
Stress.
na mwenzio anayekupenda.
Stress. Anayekupenda.
Usitake mtu hakutaki, hakupendi, unajing'ang'aniza tu mradi
Kwa nini?
Kwa nini?
Shakufia.
ujiposti kwenye Insta na wewe una bwana.
Una mtu.
Inahusu mahusati.
Halo Mwenga.
Ni hapa na zaidi ya miaka 10, sijui miaka mingapi, sina mume wala sina boyfriend wala sina nini.
Mbona uumii sasa?
Mbona sijaumia?
Kama wawili wawili, haina lazima wawili wawili.
Lakini kama Mungu yupo ameniandikia wangu, nitapata hatua kuniuliza ujambo, vipi mke wangu, unaumwa na tumbo japo na uzee wetu tu.
Atakuja.
Ngoja nikusindikize hospitali.
Eti na uzewe.
Sijampata yule ambaye Mungu amenipa kadara yangu anostahili na mimi.
Anastahiki.
Anastahili.
Silazimishi, usilazimishe kitu ambacho hakilazimishiki.
Kuna watu wanapata stress humo ndani wameng'ang'ana.
Kwa kitu gani? Kwa kitu gani?
Kwa jinsi gani?
Yeye kaumbwa na we umeumbwa.
Ndio.
Na Mwenyezi Mungu ametuleta hapa duniani, starehe yetu ni waume zetu.
Ndio.
Na kwa kuwa starehe upate mtu mnosikilizana, mkiambizana mambo yanakwenda sawa.
Ndio.
Ndio.
Ukiumwa anakujali, akiumwa unamjali, mnapendana.
Mnapendana.
Kama hakupendi wa nini? Wa nini? Wa kazi gani kujitia stress ile ukajiweka roho juu?
Wakazi gani?
Wa nini?